بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفاسير وارزقنا اتباعه برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، naendelea na darasa yetu ya Riyadhu Salihin, babu taghlidh uqubat man amara bima'rufin au naha an munkarin wa khalafa qawluhu fi'lah. Qala Allahu ta'ala, lango nazungumzia maneno makali na adhabu ambayo inaweza kumpata mtu mwenye kuamrisha mema au kukataza maovu, kisha maneno yake yakatofautiana na kitendo chake. Qala Allahu ta'ala, atamuruna an-nasa bilbirr. Allah jalla jalaluhu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri, mnawaamrisha watu wema, watansauna anfusakum, mnazisahau nafsi zenu, wa antum tatluna alkitab, hali ya kuwa nyinyi mnasoma kitabu, maandiko ya Allah jalla jalaluhu. Afala taaqilun, hivyo nyinyi hamna akili, hamfahamu? Vile vile amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema yale ambayo nyinyi hamtendi, mnaotenda ni kinyume na mnayoyasema. Kabura maktan, ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimekuwa kubwa sana, inda Allah, kwake yeye, an taqulu ma la tafalun, kuwa nyinyi mnasema yale ambayo hamtendi. Waqala ta'ala, na amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, akimzungumzia Nabii Shuaib aliwaambia watu wake, wama uridu an ukhalifakum, na mimi sitaki kwenda kinyume kivitendo, ila ma anhaakum anhu, kwa yale ambayo mimi ninakukatazeni kwayo. Wa an Abi Zaid Usama bin Haritha radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Abi Zaid Usama bin Haritha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yu'ta birrajuli yawma alqiyama, siku ya Kiyama ataletwa mtu, fayulqa fi nnari, atatiwa katika moto, Allah atuhifadhi. Fatandaliku aktabu batnihi, matumbo na machango na chango za tumbo lake basi zitatoka na kupasuka na kuanguka chini. Fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi raha, zitamzunguka yule mtu kwa ukubwa wake na vile vile katika njia ya kumwaibisha. Fayajtamiu ilayhi ahlun nar, watu wa motoni watamzunguka. Fayaquluna, watamwambia, ya fulan malaka, ewe fulani, watakuwa wanamjua, una nini wewe? Alam takun tamur bil ma'rufi wa tanha anil munkar, si ndio wewe uliyekuwa ukiamrisha mema na ukikataza maovu, mbona uko motoni humu? Fayaqul bala kuntu amuru bil ma'ruf wala ati, ni kweli nilikuwa nakuamrisheni mema, lakini tatizo mie mwenyewe nilikuwa sifanyi hayo mema. Wa anha anil munkari, na nakataza maovu, wa ati, lakini mimi ndo ninayafanya. Muttafaqun alayhi, hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii na aya hizi tulizozipata hapa, kwa faida tu, anatakiwa Muislamu awe ni Muislamu kwa maneno na vitendo, asiamrishe alafu akakataza, asiamrishe alafu akakataza, alafu yeye akienda kinyume na alichoamrisha au kinyume na alichokataza. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukajikuta wewe unabakia pahali pabaya kwa mwanao kabisa, na anakuwa mdogo, hata hafahamu yeye, ufahamu wake ni mdogo sana, lakini akili yake si ndogo kama hivyo unavyofikiria wewe. Yaani wewe unamkataza jambo alafu anakwambia mbona wewe unafanya baba? Yaani yule mwanao anakwambia wewe mwenyewe mbona wewe unafanya? Sasa wewe umeniambia mimi sifai, lakini wewe mbona unafanya? Yaani mtoto mdogo anaweza akakwambia maneno hayo mbele za watu. Yeye hajui, pengine miaka 5 au mingapi, baba pale umeniambia mimi sichukue kitu, lakini wewe umechukua. Yaani kwa hiyo mtoto anajua haya, yani ubaya wa jambo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia dini ya Uislamu ni dini ya fitra. Mtoto toka udogo wake anang'amua kuweza kujua, wewe mbona umeniambia sifanye hichi alafu wewe unafanya. Kwa hiyo ndio maana inawajibika kisheria uwe yale ambayo unayoamrisha na wewe unaonekana mstari wa mbele kivitendo, Na yale unayokataza basi unaonekana wewe ni mwenye kujikataza nafsi yako kwa hali ya juu kabisa. Na haya yanayozungumzwa si lazima iwe mbele za watu. Wewe ukishakuamrisha jambo la kheri, basi wewe likimbilie kulifanya, Allah subhanahu wa ta'ala anaona. Na unapokataza vile vile, basi kimbilia vile vile kuliacha na kuliepuka na kuizidi na kuizuia nafsi yako isiingie kwenye mambo ya haramu, ikiwa itakuwa uko mbele za watu au utakuwa uko peke yako na Mola wako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atujalie himma. Leo ni siku ya Ijumaa, tunakumbushana vile vile umuhimu wa kusoma Suratul Kahf inshallah. Ni siku ambayo ya kheri, kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi katika kuisoma Suratul Kahf, tusiache inshallah. Ina fadhila kubwa sana. Mwenye kuisoma Suratul Kahf anaangaziwa nuru kuanzia Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo, na kuna riwaya na siku 3 za ziada. Kwa hiyo ni jambo la kheri, tusipoteze fadhila na mambo ya kheri kama haya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yusari'una fil khairat, miongoni mwa wale ambao wenye kukimbilia mambo ya kheri na kuyaepuka, wayajtanibuna almunkarat, kuepuka yale yaliyokuwa maovu. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.